Mdau, hope upo vyema kabisa na unaendelea kufanya vizuri kwenye chochote kile ambacho utakuwa unafanya kwa muda huu, na kama kawaida unajua kabisa kazi yangu mimi hapa mjini ni moja tu, kuhakikisha na kuletea zote za motomoto kutoka vipande mbalimbali. Kinacho trendi kwenye social media ni hili li video la Irene Uwoya akiwa kwenye mavazi ya harusi. Zinasikika mingi sana zikisemwa na watu kwa namna tofauti tofauti, ambayo imeendelea kuzua gumzo na stori za hapa na pale. Watu mbalimbali wa karibu wa Irene Uwoya wametoa hongera nyingi sana kwa Irene Uwoya kwa kupata ndoa kwa mara nyingine tena, na nikukumbushe tu hii ni ndoa ya tatu ya Irene Uwoya baada ya ndoa yake na Ndiku pamoja na Dogo Janja kushindwa ku work out. Haya, tutoe hongera nyingi kwake Irene Uwoya kwa kupata ndoa kwa mara nyingine tena baada ya ndoa yake ya pili na Dogo Janja kushindwa ku work out. Hongera nyingi ziende kwako Irene Uwoya, of course, kwa sababu zinasikika story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu ananena lake, anasikika mengi, na actually Juma Lokole amekuwa moja kati ya watu ambao wameshikilia bango sana kuhusiana na hii shughuli, hii harusi, na amefunguka mazito sana kwenye ukurasa wake wa Instagram akitupa madongo kwa Kajala ambaye mwanzo alikuwa mtu wake wa karibu sana, lakini saizi mambo yameharibika, anamchulia, anamsemea mabaya haswa kwa sababu tu kachagua kurudi kwa Harmonize. So kila akipata nafasi ya kurusha dongo analitupa haswa. Leo ameshare ujumbe akimpongeza Irene Uwoya kwa kumwambia hongera baby, akamtaja Irene Uwoya, kisha akasema akili kubwa na ndio maana umehongwa vitu OG. Hujakubali kutumika kwa kiki kumridhisha mtu na kujidhalilisha wewe au familia yako. Umekula pesa za bosi kwanza na kumchunguza kwa miaka kadhaa. Ndio umekubali tena kimya kimya bila kelele za waja kudadeki. Wape somo na wenzio wanaotumika hovyo kisa vigari used kutwa vinakutwa gereji. Mama umeupiga mwingi sana, tungoje tarehe tuje Mlimani City. Haya, wenye akili kisoda za kuwanufaisha wanaume kwenye kazi zao na mziki, njoeni mchukue somo kwa mjanja wa mji. Akamaliza kwa kusema Juma Lokole kasema ukinuna njoo tupigane. So anasema vita iwe vita, kama litamuuma Kajala aende amfate wapigane, alafu yeye hatokuwa na la kusema kwa sababu kashamua kumwaga mboga na ugali na hasikii la mwazini wala la mnadi swala. Hayo ni maneno ya Juma Lokole, sio ya kwangu, akiyatoa ya moyoni baada ya kile ambacho Kajala amekifanya. Yaani kiufupi Kajala kama vile kamvua nguo Harmonize, I'm sorry, I mean kamvua nguo Juma Lokole, kwa sababu Juma alikuwa ni mtu ambaye anamtetea sana Kajala na alikuwa anasema yeye ni anko wa familia ya kwake Masanja, kwa mzee Masanja. Alikuwa anajiita hadi Juma Lokole Masanja. Sasa amekuja kudhalilishwa mchana kweupe, na hicho ndo kitu ambacho kimemkera sana Juma Lokole, na sasa anatupa madongo haswa. Kila posti ambayo anaiposti basi utakuta kalitupa dongo kwa Kajala. Na uzuri wa Kajala bwana, wakati yeye Juma Lokole anamkera, na yeye anamkera kwa kuposti mandinga ambayo amezawadiwa na Harmonize, na kubwa zaidi mpaka saizi anareposit kila post ya Harmonize kuonyesha kwamba hajali wala nini. Tunafahamu kwa sasa Harmonize yupo zake Dubai ambako amekwenda kikazi, na Kajala as a manager wa kwake Harmonize ndo mtu ambaye amelifanikisha hilo. So Harmonize alimshukuru sana Kajala na kusema big team with big dream ndo kasababisha mambo yametimia. Na of course pia baada ya kufika huko Taki Uturuki, alichokifanya Harmonize kamnunulia Kajala zawadi kede kede, mmoja wapo ikiwa ni miwani ya gharama sana ambayo inachukua takriban milioni 10 za Kitanzania, na ameweza kuzishare kwa Insta story yake, lakini pia Kajala ameriposit ili wale wa kuumia roho waendelee kuumia, kina Juma Lokole waendelee kutokwa povu, yaendelee kuwamiminika mengi na waendelee kujiona kama wamekosewa sana. Kajala anakuambia kinachomata zaidi kwa sasa kwenye maisha yake ni furaha na amani ya nafsi yake na sio maneno ya waja. So Juma Lokole bwana akiona vitu kama hivi hasira anazimalizia kwa Kajala, na ndio maana saizi licha ya kwamba anamsifia Irene Uwoya akashindwa tu kumsifia kimya kimya, ameamua kumwingiza Kajala na kuyaropoka mazito sana ya Kajala akidai hana akili, ndio maana yanamkuta makubwa na amejichulia haswa kwa kukubali tu kurudi kwa Harmonize. Sasa niambie mpenzi mtizamaji, je, unakubaliana na Juma Lokole kwamba Kajala kitendo chake cha kurudi kwa Harmonize ni kujidhalilisha, kadhalilisha familia, njaa zimemponza na nini na nini? Of course ni maneno yake kayaongea kwa wingi, tena anarudia repeatedly kuonyesha kabisa kile anachokisema anakimaanisha, wala sio kwamba kahakiwa wala kwa hakiri, ni kitu ambacho amedhamiria kukiongea kwa sababu amekuwa disappointed sana na maamuzi ya Kajala ambayo binafsi hakuyatarajia. Ndio maana pia wakati Harmonize anaanza kuomba msamaha alikuwa anaamini anafanya ma exclusive interview ya kutosha akiyafungukia hayo maswala, kwa sababu aliamini katika kile ambacho Kajala alikuwa akimwambia, na ule usaliti wa Kajala wa ghafla ghafla umemacha hoi bin tabani, na imebidi sasa abadilishe gia angani huko huko kuonyesha kwamba amekelwa sana. Na anyway, hapa tumzungumzii Kajala, tunazungumzia ndoa ya Irene Uwoya ambayo ni gumzo ikitengeneza stori za hapa na pale. Una lipi la kumwambia bibie Irene Uwoya kwenye ndoa yake ya tatu? Mungu amsimamie inshallah. Lifunguke hapo chini kwenye box la maoni, na mie kwa hakika nitapita hapo niweze kusikia mtizamo wako kwenye hili. Na nakukumbusha pia as usual, hutakiwi kusahau kuendelea kubaki na mimi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kwa hakika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini mno, lakini kwa muda huu mie sidhani kama na lolote lile la kushare na wewe zaidi ya kukuaga tu. Kwa heri.